Sasa BOBBY SHMURDA huyu ukimleta hata kidimbwi pale ukaweka matangazo hapa Dar es Salaam, kuna mtu anamjua? Hapa saluni yenyewe wote hapa vinyozi hapa hakuna anayemjua Bob. Wewe unamjua BOBBY SHMURDA? Sasa hiyo kolabo gani? Sasa hiyo kolabo gani?
Ila anavuka mipaka. Umri wake sasa hivi ni wa kukaa na watu wenye umri wenzie kufanya mipango mingine, asikae tena akawa ana discuss hivi vitu. Na kama alikuwa anahitaji heshima ya sanaa Dudu Baya, basi angeitengenezea sanaa heshima, ikawa pia kuna watu wanamtegemea kisanaa, asiwe anakaa tena anawachanganya watu ambao alipoamka yeye ameshindwa kutandika shuka. Mtu amekuja amelala, anatoka anatandika shuka, asiwe na nongwa baada ya kuona kitanda kimependeza. Yes, alilala hapo hapo akakurupuka akaacha pajatandikwa. Sasa kelele za nini Dudu Baya? Akae kimya. Angekuwa mstaarabu, kile kitanda alicholalia, alivyoamka angetandika shuka vizuri akaondoka. Sio umewacha lafu lafu, mwenzio anakuja analala anaondoka anatandika, unaweka nongwa. Kajifanya ametandika vizuri, ndo nini?
Konki Master.
Konki Master, sisi tunamtegemea kama mzazi. Kwa hiyo asizidi kuharibika ukubwani kama bamia. Yaani Dudu Baya anaharibika ukubwani kama bamia. Mimi namheshimu sana na nimejifunza mengi kupitia kwake, sio sanaa hata maisha mengine.
Bamia.
Mimi sipendezewi na zile blo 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 zake, hafanani na umri wake. Ajaribu kulinda.
Tila lila.
Umri unaposogea busara huongezeka. Wewe vuta picha leo, mimi Kibega niko hapa ninayoyaongea unayasikia.
We.
Jiulize huyu mtu baada ya miaka 50 Mungu akimpa umri atakuwa mtu wa aina gani? Kwa sababu nusu ya mwanadamu iko kwenye ulimi wake. Sasa Dudu anaharibika ukubwani kama bamia, day after day anakuwa sio tegemezi kwa taifa.
Mwamba anasema kolabo gani hii sasa?
We baada ya kumsifia mwanao unaanza kumkosoa kwa kidogo alichokichuma, unataka angekichuma kingi zaidi. Una nia gani wewe? Mpe moyo azidi kukifuata kile kitu. We unawaharibia watu, unawaharibia propaganda kibao, maneno maneno. Mi sikufikiria kama Dudu atafikia huko. Dudu ni mtu mzima wa kufanya mipango mikubwa, wa kujenga na taifa, wa kushirikiana na taifa hili na viongozi wa mataifa, ana jina kubwa na heshima yake. Dudu ni mtu ambaye tunamtegemea sisi, akae na watu wakubwa wenye hili taifa wanaongoza. Yeye yuko segment ya sanaa, apite kwenye sanaa. Viongozi tuko hapa bwana, hapa watoto wetu wanaathirika hivi, madawa ya kulevya yanawaathiri hivi, watu wanaathirika hivi. Ndio tulikuwa tunamtegemea Dudu, lakini sasa amekuwa mtu wa kuchokonoa chokonoa watoto wake. Unamchokonoa mtoto wako wakati umecheza humo humo.
We.
Wewe mwenyewe wazazi wako wameshindwa kukumaintain ukafikia hapo, utaweza kumaintain mwanao? Hebu wausie vizuri vijana. Mi kuhusu Dudu kiukweli nikiangalia gata clip zake inanipain, anaharibika ukubwani kama bamia. Uncle so kidogo mi hebu tumwache Dudu tuzungumze mambo mengine.
Unadhani kwa nini wasanii wa zamani walifeli? Wasanii wa zamani walishindwa kufanya kolabo kama hizi ambazo Harmonize anazifanya. Labda shida ilikuwa wapi?
Nikizungumzia zamani kama zamani pia kwa namna moja ama nyingine nitafeli kwa sababu kuna zama. Ile ni zamani na sasa hivi ni sasa hivi. Kuna vitu sasa hivi havikuwepo, zamani vilikuwepo. Kuna vitu zamani havikuwepo, sasa hivi vimekuwepo. Dunia imekuwa kijiji. Kwa hiyo tunapozungumzia zamani tuiache zamani, ila tuwape heshima wale ambao wamesababisha sisi kufikia leo tunajiona makonki. Hao ndio wenye heshima yao. Kwa hiyo wa zamani walifeli kuendana na zamani, na sasa hivi wanafaulu kuendana na sasa hivi. Sasa kama msanii wa zamani alikuwa anafanya show kwa 150,000, msanii wa leo anafanya show kwa milioni 150, unafelije kizembe? Nikuulize wewe. Ulikuwa unafanya show mpaka Kenya ndo mwisho wako. Leo mnafanya show mpaka Marekani, wapi huko kote mnasambaa, mnaingiza madola, unafelije? Kwa hiyo leo hii nyimbo moja ina uwezo wa kukupa wewe ubilionea, lakini zamani ilikuwa albamu ndo unategemea upate kibanda Vikindu.
Labda unadhani Dudu Baya kusema kama hivi, Dudu Baya kuiponda ngoma ya Harmonize, Dudu Baya kuiponda kolabo hii ambayo Harmonize ameifanya. Je, labda kuna kolabo gani ama nyimbo gani kubwa ambayo Dudu Baya alifanikiwa kuifanya na mpaka leo hii ngoma hiyo ya Dudu Baya ukiikumbuka unasema kweli hapa mwamba alitema mayai bwana Konki Master?
Konki ashafanya ngoma nyingi, zimefanya vizuri sana. Dudu, nizungumzie tu ukweli, nisiwe mchoyo wa fadhila. Amefanya ngoma nyingi zimempa heshima kwenye taifa hili. Tikisa kidogo tu mzima ni date, hai, nikitabasamu sholi napata hamu, hai hala. Ni mtu mmoja anamrespect kwenye ngoma nyingi sana, ila ana mabaya yake kwa sababu sisi ni watoto tumekuwa naye. Leo hii kuna mtu anaitwa Amidu. Ukisema afungue moyo wake akuonyeshe mabaya ya Dudu, msogelei Dudu, lakini ni mwanaume anaishi, mwanaume kifua na maisha yanaendelea. Hakuna aloshikia riziki ya mtu. Leo ukimwona Amidu unashangaa. Mimi namuita Amidu kwa sababu alikuwa anani-inspire sana. Watu wengi wanamuita Nyandu. Kwa mimi siwezi kumzungumzia Dudu kwa mabaya. Hapana, hiyo kwangu kidogo itakuwa ngumu, ila kwamba ana mabaya yake watu wanamfahamu tokea akiwa Chini huko anafanya sanaa, amemiliki watu, ametembeza watu na watu wamelia naye, wamemsemea, kwa hiyo yote anajulikana. Ila tuangalie umri tu alionao.
Kwamba hii collab jamaa angefanya na Young Lunya ndio ingeenda mbali kuliko rapa kutoka Marekani. Labda angefanya na Nicki Minaj, angefanya na Chris Brown, hii collab ndio huenda ingefanya jamaa Harmonize aende mbali zaidi kuliko huyu rapa Bob Shmurda huyu.
Ndio maana nikakwambia Dudu Baya anafeli kwa sababu yani ni mkubwa. Sanaa ilivyo, unafanya kitu kuendana na mazingira. Sio Harmonize au management ya Harmonize au timu ya Harmonize haikujua kama ile nyimbo anafiti Chris Brown au anafiti Nay wa Mitego au anafiti Jennifer Lopez. Management iliona na ikahakiki na ikajua hii ngoma anafiti mtu fulani.
Bob Shmurda.
Ndio maana akaambiwa tumchukue tumuweke. Na ndio maana mimi nikakwambia kuna kolabo nyingi zinakuja, kama wanalia hii ya kawaida bado zinakuja za moto. Sasa unadhani akurupuke tu Harmonize, hii nyimbo nataka nikafanye na Chris Brown wakati nyimbo haiendani na Chris Brown? Kweli inaingia akilini? Mazingira, maudhui na kila kitu. Kwa hiyo nyimbo amewekwa yeye, inamfaa yeye, na ndio maana unaisifia mpaka wewe kwamba ngoma ni kali, kwa maana imeenda na mpangilio. Huwezi kuchukua nyumba ya tope ukajenge kwenye maji, lakini nyumba ya tope inajengwa vile vile sehemu husika. Kwa hiyo nani lazima kila kitu kinaendana na mazingira. Kama anataka afanye collab na Chris Brown, huwezi jua atafanya naye nyingine na nayo utaisifia kwa sababu itaendana na Chris. Afanye ngoma na Jay-Z atafanya nayo utaisifia kwa sababu itaendana na Jay-Z. Ndio maana ya kuwa na management, mpangilio maalum wa kisanaa. Kwani huyo Chris Brown nani nani au si binadamu tu?
Watu ambao ama wasanii ambao wameiponda hii ngoma ni Dudu Baya pamoja na H Baba. Unadhani kwa nini Dudu Baya na H Baba bado wana dukuduku ama kinyongo fulani hivi kwenye hii ngoma? Wanashindwa kumkubali Harmonize. Dudu Baya na H Baba wanafeli, yani wanashindwa kumkubali Harmonize. Kuna shida gani?
Unajua kuna vitu vingine inabidi tuvizungumzie kama ambavyo tunavyovipokea. Hawa watu tokea hapo wameshaonekana wana matatizo fulani ambayo kwa sababu tunapomzungumzia Chibaba, tunapomzungumzia Makonde, hawa watu washakuaga kitu kimoja, lakini wakati huo kuna mmoja alitoka kumfuata mwenzie. Sasa hii inaonekana nafasi ya mmoja kwenda kumfuata mwenzie, mwenzie anajiona kama mkubwa sana, hata ile hali ameitumia pia mpaka huyu mdogo akajiona kama mbona kama ananyanyasika kwa sababu ya ukubwa wa mtu fulani, alafu ukubwa wa huyu mtu ni mimi nimempa tu wa kumheshimu, sio kwamba ananishindwa kufanya vitu vya kiume, hapana. Ikafikia time mtu akawa yuko pembeni. Sasa anapoongea vitu kama hivi inabidi umfikirie yule mtu anayeongea ni nani?
We, ni nani huyu?
Anaongea na mazingira gani? Ana maumivu. Je, maumivu yake yanasababishwa na nini? Ukishajua sababu asikuumize kichwa.
Kwa hiyo washikaji wanaumia mwamba kufanya kolabo.
Yaani hawa sio kolabo tu, hata mafanikio ya mshikaji yanawaumiza.
We.
Yaani ninapozungumzia mafanikio, hiyo kolabo ni mafanikio, ila nazungumzia yale mafanikio ya kipato ambayo asilimia ya watu wengi wanayapenda.
Sawa. Labda ukikutana na H Baba na Dudu Baya utawaambia neno gani?
Waache kufuatilia wenzao kwa sababu walipoamka wao ndo wanapolala sasa hivi wenzao. Kwa hiyo waache, muda wao umepita, wafanye mambo mengine, na kama wanataka kuendelea na sanaa, sanaa ifi, wafanye, wajibishane kwa vitendo.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTVTanzania. Hii ni ya ujanja wewe.